Utoshelevu wa vitu vyote, sehemu za ibada kama sehemu pa kwenda kupumzikia. Ndio maana hata kuabudu wanachagua mahala pa kwenda. Ibada chini ya mti hawezi sema mimi kwa hadhi yangu hii siwezi nikaabudia hapa. Ana vitu, ana hadhi. Lakini waliopondeka mioyo wako mahala popote pale wanapotajwa jina la Bwana, wako tayari kumwadhimisha Mungu. Ayubu hakumcha Mungu kwa sababu alikuwa na vitu, na hiyo ndio sababu shetani hata alimwambia Mungu kwamba wewe yule anakucha kwa sababu umembariki, umempa kwanza, unamlinda, umemwekea ukingo juu ya mali zake, lakini pia umembariki, ana watoto, ana mali nyingi, ndio sababu anakucha wewe. Mungu akamwambia nenda kaviondoe hivyo, lakini usiguse roho yake. Biblia inasema shetani aliporuhusiwa kwenda kuvipiga vitu vile, yalikuwa ni matukio ya ajabu yaliyokuwa yanafuatana kwa mtiririko. Ng'ombe zikapigwa, anamtokea mjumbe anamwambia, wana wa mashariki pamoja na watu wa Seba wamekuja kama nzige, tena wamekuja wamewashambulia watumishi wako kwa makali ya upanga na vitu vyote wameondoka navyo. Hivyo basi nimesalia mimi tu kukuletea habari. Ayubu akiwa na tafakari hilo, anatokea mwingine anamwambia habari mbaya za kila aina. Mwisho anamwambia wanao walikuwa wanafanya sherehe kwa ndugu yao mkubwa, mara upepo ukatokea na moto kutoka mbinguni ukaiungusha ile nyumba na moto na kuteketea, wote wamekufa, mimi tu nimesalia kukuletea habari. Ayubu akapiga magoti akasema, nalizaliwa kutoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi hivyo hivyo nikiwa uchi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mpaka hapo Ayubu hakumtenda dhambi Mungu wala hakumkufuru. Kwa nini? Moyo wake ulikuwa umegeuzwa, umepondeka, vitu havikuwa kitu juu yake. Hata kama vikitoweka, uchaji kwa Mungu utasimama pale pale. Leo wangapi wanamwacha Mungu kwa sababu alikuwa na vitu vimeisha, alikuwa na mali zimeisha, naanza kwenda mpaka waganga wa kienyeji, anakwenda kujiungamanisha kwa mambo mabaya, kwa sababu vitu alivyokuwa anavitegemea vimeondoka juu yake. Kwa hiyo usimche Mungu kwa sababu amekubariki vitu vingi. Mche Mungu kwa sababu yeye anastahili, yeye ni wa kuabudiwa. Mwabudu Mungu kwa sababu ndio nafasi yake ya kuabudiwa. Hapo utaingia miongoni mwa watu hawa wenye sifa ambayo Mungu anaitaka. Isaya tunaona mstari 50 mstari wa 10 anauliza, ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana atiiye sauti ya mtumishi wake? Yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye hutumainia jina la Bwana. Jina la Bwana liwe ndio tumaini lako. Enenda, tembea katika maongozi ya kimungu, tembea na Bwana ukimtumainia yeye, usitumainie fedha na vitu vingine, hivyo viweke kuwa namba 2. Ndio maana Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Mengine haya ni nyongeza, tunazidishiwa.